Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa Mwana Mobeto, Kevin Sowax na mashabiki. Mashabiki bana waliandika maoni yao mengi sana kuhusiana na Hamisa Mobeto na Kevin Sowax. Siku ya jana ilikuwa ni kumbukumbu ya kuzaliwa ya Hamisa Mwana wa Mobeto. Mpaka inafika saa 5 usiku Kevin Sowax alikuwa hajamuishi, alikuwa hajamposti na kuandika jumbe tamu ambazo mashabiki walitegemea kutoka kwa Kevin Sowax. Ukawa ni mjadala mkubwa sana usiku huo, lakini Kevin Sowax amekuja akamfanyia jambo kubwa sana Hamisa Mobeto ambalo limewafunga midomo wa Mbeya wote, limewafunga midomo wa Mbeya wote. Wadau mbalimbali wamekuja kuandika maoni yao baada ya video hii kupostiwa na Hamisa Mwana Mobeto kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba nimeumbuka ka aibu naiona mie jamani, akaweka emoji za kucheka. Nifunge mdomo tu, ila mbona kama kuna kulazimishwa fulani hivi kwenye hii kolo. Unaambiwa kwenye hili jambo ni kama vile Hamisa Mobeto amemlazimisha mme wake, amemlazimisha kipenzi chake alifanye. Hebu tutazame video hii hapa, tukirejea tusome maoni ya wadau mbalimbali wanazungumza nini kuhusiana na moja ya video hii ambayo imepostiwa na Hamisa Mwana Mobeto.
Darling, how are you?
I miss you.
I miss you more, I miss you more. I was waiting, I see the time, I was like 6 o'clock.
Thank you.
She fine, she fine. If they made it happen.
I was having mood swings.
So I hope you enjoy. I hope you enjoy.
I am enjoying. Thank you so much. This means a lot to me.
I miss you. I miss you.
Yeah.
I miss you.
I miss
Few days, few days, in few days we together. I miss you.
you. I miss you more, baby.
Nafikiri umeweza kuitazama video hiyo, video ambayo inazungumziwa sana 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 kwenye mitandao ya kijamii. Kila mmoja amekuja akaandika maoni yake, kila mmoja amekuja akasema la kwake kuhusiana na moja ya video hiyo. Wadau mbalimbali wamefungwa midomo na kitendo hiki cha Kevin Sowax kuweza kumuishi kwa namna yake mpenzi wake. Amemtakia heri ya kumbukumbu ya kuzaliwa mpenzi wake, jambo ambalo limewafanya wambea wengi kufunga midomo yao. Hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali wanazungumza nini kwenye ukurasa huu wa Hamisa Mwana Mobeto. Huyu hapa akaja akasema kwamba bado hamjasema, mtasema tu, mwacheni Hamisa enjoy jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba staili ya mapenzi ndio hii jamani, hawataki shobo kabisa. Unaambiwa wawili hawa hawataki shobo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hakuna mapenzi hapo, malaya wa taifa analazimisha mwanaume. Angekuwa na mpenda, wangekuwa wote popote alipo, na hivi ana hela wangetwist chezea mwanaume akikupenda. Unaambiwa kwamba Hamisa Mobeto huenda analazimisha kupendwa na Kevin Sowax, kwa sababu Kevin Sowax bana, mpunga upo, maisha yapo, wai awe mbali na mpenzi wake kwenye tukio muhimu kama hili jamani. Huyu hapa akaja akauliza kulazimishwa nini tena, watu wakipendana nyie mnaanza kuleta chokochoko eti kulazimishwa. Itoshe kusema mmeumbuka sio kidogo, lakini huyu sio misondo, kinachosumbua show off. Huyu sio misondo, kinachosumbua ni show off. Lakini hiyo pete ya lady hatoi, mganga wake alimwambia asivue. Mganga wake alimwambia asivue. Bongo Trending habari, mbona hii pete huwa haivui? Na hivi sasa hata Juma Lokole hajaizungumzia, lakini ndio maana nimekutagi uje uone mwenyewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa si bora tu awe single kama sisi. Sasa hivyo ndio nini jamani? Unaambiwa hicho kitu alichokifanya Kevin Sowax ni bora Hamisa Mobeto awe single tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndo social media ngumu kuliko jamani, acheni mapenzi ya kwenye social media. Sasa unajirekodi eti tu ili ionekane amekuishi, kufeki maisha jamani.
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mtajijua wenyewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba dada, we dada ndo wa kukome hivyo, haujawahi kushindwa wewe. Unaambiwa hajawahi kushindwa wewe, kila wakati ameibuka ni mshindi. Hamisa Mobetto kila wakati ameibuka ni mshindi. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.